Mwili wa aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Butiama mkoa wa Mara Nimrod Mkono umezikwa Mei 29, 2023 nyumbani kwake katika kijiji cha Kigori Makazi Bora alipopajenga enzi ya uhai wake na kupaita Makazi Bora, wilaya ya Butiama mkoani Mara, na kuhudhuriwa na waombolezaji pamoja na viongozi wa serikali, huku zoezi la maziko likiongozwa na Waziri wa Elimu Adolf Mkenda kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nimrod Mkono alifariki Aprili 18, 2023 nchini Marekani ambapo alikuwa akipatiwa matibabu tangu mwaka 2018. Hawa ni baadhi ya viongozi waliohudhuria maziko ya Nimrod Mkono kijijini kwake.
Mimi nimemfahamu Mkono miaka 23 sasa toka anakuja kugombea mwaka 2000, na mimi nimeonana na Mkono mara ya kwanza akiwa na marehemu Mzee Mnasa Sabi na Makongoro Nyerere. Lakini nimemfahamu Mkono, mimi nipata nafasi ya kugombea na Mkono mwaka 2010. Watu wengi wanapogombea pamoja na hasa siasa za ubunge huwa wanatani kuwa maadui. Lakini baada ya kumaliza kugombea Mkono tulikuwa marafiki sana. Na mimi nimekuja hapa nyumbani kwake mara nyingi sana. Naweza nikasema Mkono ni mtu ambaye aliamini kwenye kuweka alama za kila kazi anayoifanya. Amesaidia vijana wengi sana katika namna mbalimbali. Lakini Mkono alikuwa ni muumini sana wa elimu. Na haishangazi kuona amejenga mashule ambayo aliyajenga kwa resources zake na akayakabidhi kwenye serikali. Lakini amejenga miundombinu sana ya madarasa mengi sana kwenye mkoa wa Mara. Ameshiriki harambee nyingi sana za kuwezesha shughuli za elimu. Lakini Mzee Mkono amekuwa na michango mingi sana ya hali na mali katika kuimarisha sekta za afya. Huko nyuma hatukuwa na mageuzi makubwa ya ujenzi wa miundombinu ya afya kama ilivyo sasa. Kwa Mzee Mkono, kama alivyosema Mzee Wasira, amejenga Manyamanyama kule Simiyu miaka ya zamani ikiwa bado ni sehemu ya Bariadi, ni mkoa wa Shinyanga. Mzee Mkono amefanya shughuli nyingi tu za maendeleo kule. Naweza kusema Mkono ni mtu ambaye aliamini sana kwenye kuweka alama za kazi anazozifanya. Na maisha yake yote ya utumishi yaligusa watu, sio kwa maana ya ubunge tu ambao ni kazi ya umma, hata kwenye kile ambacho Mungu alimjalia yeye mwenyewe binafsi. Kumuona mtu anatoa pesa yake, tumezoea mtu anatoa pesa kupeleka sadaka, kupeleka zaka, lakini Mkono ametoa pesa zake kufacilitate wanafunzi wa Musoma vijijini wakati huo, wa Butiama, wa mkoa wa Mara, kufanikisha masomo yao kwa wale ambao walifeli. Ukiacha kuwa kwamba alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya mikopo, lakini kuna watu ambao wanapata changamoto ya elimu ya ada, Mzee Mkono amewasupport. Mimi nimemfahamu Mkono wakati anafanya uthubutu wa kujenga mashule mapya kabisa, na akajenga mashule ambayo ni standard. Alikuwa na kiu ya kuona mkoa wetu unapata chuo kikuu, na alijitahidi na hata akaamua kutoa shule yake moja chuo kikuu kianzie pale. Mkono alitamani kuona haiba na heshima ya baba wa taifa inajengwa. Wakati fulani Mkono yeye ni Msabato, lakini alitamani kujenga kanisa kubwa Katoliki, aina ya St. Peter's Basilica kubwa kabisa kama kitu ambacho kingeshabihisha ile heshima na haiba ya baba wa taifa being Mkatoliki. Kwa ni mtu ambaye kwa ukizungumza unamuona kwenye upana, lakini kwa sisi vijana ambao ni wa nyumbani mimi nimetolewa kwa DC mwaka 2012. Mkono amenipigia simu, Mkono amekuja ofisini kwangu nikiwa DC Mvomero, na moja ni ile kwenye kuguide na kumenta kwamba mmepata nafasi ya serikali, hebu fanyeni kazi hii vizuri, kwa sababu kuja serikalini ni heshima. Na ndipo mimi kwa mara ya kwanza na kwa DC Mkono anazungumza na mimi, ndo nafahamu kwamba aliwahi kuwa mtumishi wa serikali akiwa ni hakimu.
Mimi binafsi nimetokea kumfahamu Mheshimiwa Nimrod Mkono wakati naingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikiwa mwaka wa kwanza mwaka 2005 na nilimaliza pale 2008. Sisi ndio waanzilishi wa campus ya DUCE, campus ambayo inashughulika na utoaji wa elimu kwa upande wa walimu. Mzee Nimrod Mkono wakati ule ndio alikuwa mwenyekiti wetu wa bodi ya mikopo, na mimi nilibahatika kuwa rais wa serikali ya wanafunzi kupitia Daruso DUCE. Wakati ule changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo ni swala zima la upatikanaji wa mikopo kwa wanavyuo. Chuo changu kilikumbwa na hiyo kadhia, lakini kupitia msaada wa Mzee Nimrod Mkono kama mwenyekiti wa bodi alituongoza vizuri na tukafanikiwa kupata mikopo kwa 100% wakati ule, na mimi ndo nilikuwa nimeongoza ile movement. Kwa hiyo hata leo umeona nimekuja hapa ni kwa sababu natambua serikali chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati ule Na ndio wakati ule sera ya utoaji wa mikopo inaanza, waliweka huo utaratibu, lakini kupitia msukumo wa mzee Nimrod Mkono, kwa kweli sisi watoto wa kimaskini tulinufaika sana. Kwa hiyo kwangu mimi kama kiongozi ambaye leo hii ni mkuu wa wilaya, nina jambo kubwa ambalo nimejifunza kupitia kwa huyu mzee. Pamoja na mengi yaliyosomwa hapa, yaliyosemwa kama sifa zake, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwa watu, ni mtu ambaye hakuwa mchoyo, ni mtu ambaye alipenda kushare maarifa yake na watu wengi sana. Kwa hiyo sisi viongozi tuna nafasi kubwa ya kuyaiga haya mazuri ambayo mzee Mkono ameyafanya, lakini pia ni deni kwetu kwa vijana wengine ambao wako na wanatuangalia sisi kama viongozi ambao tumepata nafasi ya kuliongoza taifa hili.